Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Basi tuendelee na somo letu linasema kwamba acha Bwana akupiganie. Acha Bwana akupiganie. Mwana wa Mungu, unapookoka ni sawa na kuwa umetangaza vita katika maisha yako. Unaweza ukajiuliza, Mungu anipiganie kwa lipi? Unaweza ukakaa ukatafakari, Mungu niache Mungu anipiganie kwa jambo lipi? Katika ulimwengu kuna falme mbili ambazo zinapingana, na kila mmoja anajua falme za giza na falme ya nuru. Kwa hiyo kama wewe unaamua kukaa sehemu nyingine, Bwana Yesu asifiwe sana, lazima wa sehemu nyingine tena ataumia. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Haleluya, watu wa Mungu. Na mara nyingi falme moja yenyewe waga haigombanii kitu, imekupa uhuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini falme hii nyingine ambayo ni ya giza, yenyewe huwa inapambana kuhakikisha inampoteza mtu, kumtoa kwenye nuru, asikae kwenye nuru, bali akae katika giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapogundua ama unapokutuka kusema ya kwamba kumbe huku ni kwenye giza, ngoja niende kwenye nuru, tayari unatangaza vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu yeyote ambaye anamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake anatangaza vita katika maisha yake. Ndio maana kuna ujumbe ambao Roho Mtakatifu amenisukuma niulete kwako ya kwamba acha Bwana kupiganie katika hivyo vita. Hauwezi kupigana pasipo na vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kusema naenda kupigana halafu hakuna vita. Unaposema naenda kupigana, maana yake kuna vita. Na vita maana yake ni nini? Kila mmoja anaelewa. Vita ni mapigano baina ya pande mbili kwa ajili ya kitu fulani au jambo fulani. Tunasema ni vita. Ni vita. Kwa hiyo shetani anapambana, anajaribu kupambana na Mungu ijapokuwa hawezi. Hawezi kupambana na Mungu, ila sasa anajaribu kushawishi. Anatumia ushawishi kwa wanadamu ambao Mungu amewaumba ili waende upande wake. Sasa ambacho kitakusaidia katika maisha yako ili uweze kuzishinda hizi vita ambazo adui shetani anazileta, lazima uache Bwana kupiganie. Lazima uache nani? Bwana kupiganie. Kwa hiyo unapomjua Yesu ama unapookoka, tambua kabisa ya kuwa umeanzisha vita ama umeamua kukaa upande wa nuru, upande wa Mungu, na vita lazima itapigana na ambaye ni shetani. Atakuwa anapambana kuhakikisha anakuteka, anakuchukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Si kama tunaelewana. Sasa tutaenda kusoma kitabu cha msingi wa somo letu kutoka katika Kumbukumbu la Torati sura ya 20 mstari wa kwanza. Kumbukumbu la Torati sura ya 20 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, utokapo kwenda vitani kupigana na adui zako na kuona farasi na magari na watu wengi kuliko wewe, usiwaogope, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe, aliyekukweza kutoka nchi ya Misri. Aliyekukweza kutoka katika nchi ya Misri. Neno la Mungu linatuonyesha kwamba tunapotoka kwenda kupigana, endapo tutakutana tukaona na magari, mavifaru, magari ya vita, farasi, wakiwa na watu wamepanda farasi, wakiwa na silaha, anasema kwamba tusiogope. Tusiogope hayo magari, wala tusiogope zile farasi, bali tujue ya kwamba Bwana ambaye ametukweza kutoka kule Misri katika nchi ya utumwa yuko pamoja na sisi. Yuko pamoja na sisi.